Bingwa wa dunia wa mbio za mita 5,000 Hellen Obiri na Hillary Kering ndio mabingwa wa makala ya mwaka huu ya mbio za nyika za wanajeshi. Obiri amedokeza kuwa anaazimia kushiriki mbio za jumuia ya madola nchini Australia. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Makala ya 37 ya mbio za nyika za wanajeshi nchini yaliandaliwa hii leo katika kambi ya Moi Airbase jijini Nairobi, huku wanariadha mbalimbali wakisaka nafasi ya kushiriki mbio za kitaifa. Mbio za wanaume ziliwavutia wanariadha zaidi ya 90, akiwemo bingwa mtetezi Emmanuel Kipsang na bingwa wa dunia wa mbio za masafa marefu Geoffrey Kirui. Kipsang aliongoza mbio hizo kufikia kilomita 6 za kwanza kabla ya kumpisha Steven Arita kuchukua uongozi. Huku ikiwa imesalia kilomita 1, Hillary Kering alichukua uongozi na kushinda mbio hizo kwa dakika 29 sekunde 34.3. Franklin Ngelel alimaliza wa pili huku John Chepkwony akiwa wa tatu.
Pia timu ya Burundi wanafuatana, timu ya Burundi hiyo.
First nilikuwa nimeogopa sababu hapo katikati kulikuwa na champions na hata champions like mtu wa Boston, so sikuwa natarajia ni maybe nichukue.
Kwenye mbio za kinadada, bingwa mtetezi Hellen Obiri alikuwa na kibarua kigumu kulitetea taji lake kwenye mbio hizo. Obiri ambaye ni bingwa wa dunia wa mbio za mita 5,000 aliongoza mbio hizo kwa muda, huku upinzani wake ukitoka kwa Joyciline Jepkosgei ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za kilomita 10 na Sela Jepleting. Licha ya upinzani huo, Obiri aliibuka na ushindi kwa kukata utepe kwa dakika 33 sekunde 31.6. Jepkosgei alimaliza wa pili, naye Perry Ngapi akawa wa tatu.
Katika ukumbi huu wa Moi Airbase.
I think the race was so competitive, but I'm happy to have won this race because I had some pressure because I was a defending champion. I won last year, and in 2015, 2014, I won here in same course. So I think it's hard to defend your title, but I'm so great.
Sana nilikuwa najua niko na competition, lakini nilikuwa nimejipea moyo nitang'ang'ana and I do my best and I thank God for that.
Obiri amedokeza kwamba anatarajia kushiriki mbio za Jumuiya ya Madola mwaka huu.
So I'm looking forward to do Commonwealth Games and World Indoor Games. From there, I look forward to do well in Diamond Leagues.
Mashindano ya kitaifa ya mbio za nyika yataandaliwa mwezi Februari. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Tunawatakia kila la heri.